Tuseme tu kwamba AUSTRALIA imempokea vizuri sana DIAMOND Platnumz kwa sababu katika show yake ya kwanza ambayo alifanya Ijumaa hii kule Perth ali sold out, yani ukumbi wote ulikuwa packed, na sasa ni show yake ya Jumamosi ambayo ilifanyika MELBOURNE na yenyewe vile vile ilikuwa hivyo hivyo, nyomi kama lote. Uingiaji wake ulikuwa ni ule ule ambao ameufanya mara nyingi sana katika show zake za hivi karibuni za nje. Anakuwa anasikilizia backstage, alafu Jeje inakuwa inaingia kwa mbali hivi, alafu ikianza kucheza hivi ndo anaingia stagini na kuanza kutumbuiza wimbo huo. Kwa hiyo Jeje ndo imekuwa ngoma yake ya kufungulia katika show zake za hivi karibuni. Lakini pia hiyo inatuma ujumbe kwamba pengine katika nyimbo bora kabisa ambazo DIAMOND amewahi kuzifanya, Jeje inaweza ikawa katika list ya juu kabisa, kwa sababu huu ni wimbo ambao inaonekana unakuwa mzuri zaidi kadri siku zinavyokwenda. Moja kati ya composition ambazo alitisha sana. Pengine ni challenge kwake kuweza kutengeneza in the future ngoma kubwa kubwa kama Jeje ambazo ndo unaona kwamba imekuwa ikipata shangwe kweli kweli, na ndio wimbo wake wa kuingilia. Kwa hiyo ameshare hii hapa video kwenye Instagram akishukuru mapokezi makubwa aliyoyapata huko MELBOURNE, AUSTRALIA kwa kuandika "Thank you MELBOURNE, wish we had more time on stage." Okay, alafu mama yake akacomment hapa akasema Wako Jacko, kwa maana ya Michael Jackson. No, naona Mocco Genius pia amesema the African Michael Jackson. Dijaro, mtangazaji wa TBC, anasema hawakuwezi, saluti sana mdogo wangu, pamoja na watu wengine ambao wamempongeza show yake hii ambayo imekuwa very very successful. Ni wazi kwamba AUSTRALIA pengine angeweza kufanya hata katika miji mingine ya huko Sydney na miji mingine ya AUSTRALIA, bila shaka kote huku angeweza kufanya show zilizofanikiwa sana, au labda afikirie namna ya kutengeneza tour kubwa zaidi ya AUSTRALIA, kwa sababu hii ni ishara kwamba upande huo anakubalika sana. So hizi hapa ni baadhi ya video ambazo ameziriposti yeye kwenye Insta story ambazo ameshare mashabiki mbalimbali ambao walikuwepo hapo katika show hii yake ya MELBOURNE, ili uone vibe lilikuwaje na namna pia huku backstage watu walikuwa wana respond vipi katika show yake. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Sing along. Sing for me. One more time. Sing for me. Sing time. Somebody sing for me. One more time. Sing for me. One more time. Louder. One more time. The last one.
Yani kama vile jenereta, kama mwizi kakupiga ngeta, mwendo wa kuchuma kupepeta, chini nikipuliza tarumbeta, sawoza doza tena shoroza, kufa chali kama hali ya roza, poza tungi limekoza, twende nikupige nyembe, tena watu watano, ukinuna tumie gono, washa sani pesa digi digi, miuno ya digi digi.
If you love this song, sing along. I said 1, 2, 3, 4, 5, 6. Everybody, I want to marry you. Yeah. Whoa, whoa. What's that fair? Simba. Chumbani endesi. Unipatie wachapa. Akichomoki. Kimewanyasa.
Mapenzi yetu lazima wachichume. Nione mkono moja hivi. Say yeah, yeah. Whoa, whoa. Wasafi.
Tetema, yani kama umepigwa shoti. Tetema,
Umpe shukurani tu, mwambie mibado moto
panguza kidonda changu
na asisikie hasirani, mwambie mapenzi mabaya hata angali haingaruki yashanipiga sasa, siwezi kung'ang'ania wewe sio fungu langu, japo ni shida ila